Na kwingineko ni kwamba muungano wa madaktari nchini unasisitiza kwamba mgomo utaanza wiki ijayo. Maafisa wanaowakilisha madaktari, wauguzi na wahudumu wengine wa afya wanalalamika kutelekezwa na serikali wakati huu wa janga la corona. Haya yanajiri huku KEMSA ikikosa kuuza vifaa vya kudhibiti maambukizi ya COVID-19 baada ya kuzuiwa kufanya hivyo na tume ya EACC, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Elphas Lagat.
Licha ya viongozi wa KMPDU kuandaa mkutano na kamati ya afya bungeni kujadili masuala tata yanayowakumba wahudumu wa afya wiki jana, inaonekana kuwa harakati hizo hazikufua dafu.
Today is 7 days to the 7th of December, on which that strike will take effect.
Kwa mujibu wa muungano wa madaktari, serikali haijachukua mikakati inayowatosheleza ili kuzuia mgomo waliotangaza awali.
We have engaged over the last 2 weeks, but what has been brought on the table does not address comprehensively the plight of the doctors in this country.
Katibu mratibu wa afya Daktari Rashid Aman, hata hivyo, amesema kuwa wizara ya afya inafanya vyovyote vile kuzuia mgomo unaopangwa na ambao ukifanyika utaathiri taifa nzima.
We are engaging the healthcare workers and their unions, and we would want to avert this strike because this is not something we need at this point in time where we are in this pandemic. And we hope that reason and sanity will prevail on all of us.
Hayo yakijiri, KEMSA bado haijapata wanunuzi wa bidhaa zilizogharimu shilingi bilioni 7.6 licha ya Waziri Mutahi Kagwe kuidhinisha bidhaa hizo kuuzwa kwa bei ya chini.
Our men and women in the healthcare are being exposed to the virus, yet we have a lot of supplies here. I think the judiciary now and EACC should set aside 30 days. If you can be able to set aside 14 days to determine a presidential election, why can you set aside 30 days to be able to determine what can be done to those things?
Viongozi wa miungano tofauti ya afya wanatarajiwa kufanya mkutano wa mwisho hapo kesho na wizara za afya, leba na tume ya mishahara ya wafanyikazi wa umma SRC kutathmini iwapo mgomo utaweza kusitishwa. Elphas Lagat, runinga ya Citizen, Nairobi.